José Cobo Cano, arcivescovo di Madrid, Monsignor Protase Rugambwa, arcivescovo coadiutore di Tabora, Monsignor Sebastian Francis.
Baba Mtakatifu Francisco katika Dominika 14 mwaka A wa Kanisa Katoliki amefanya uteuzi wa makardinali wapya 21 kutoka mataifa mbalimbali duniani ikiwemo China, Sudani na Tanzania. Moja ya majina yaliyovuta hisia za watu duniani ni uteuzi wa balozi wa Vatican nchini Marekani, Askofu Mkuu Christopher Pierre, pamoja na aliyekuwa akisimamia masuala ya uteuzi wa maaskofu duniani, Askofu Mkuu Robert Prevost. Baba Mtakatifu Francisco alifanya uteuzi huo akiwa katika viwanja vya Mtakatifu Petro mara baada ya sala ya Malaika wa Bwana katika Dominika hiyo, hali iliyozua shangwe, ambapo alisema kuwa makardinali hao wapya watasimikwa rasmi Septemba 30 mwaka huu. Miongoni pia mwa majina maarufu katika Kanisa Katoliki, hasa huko Vatican, ambao wamekuwa watumishi katika ofisi mbalimbali katika makao makuu ya Kanisa Katoliki ni pamoja na Mkuu Robert Prevost ambaye alikuwa akisimamia uteuzi wa maaskofu duniani na Askofu Mkuu Claudio Gugerotti ambaye mwezi Novemba mwaka jana aliteuliwa kuwa kiongozi wa dikasteri ya makanisa ya Mashariki. Jina jingine maarufu katika uteuzi huo ni Askofu Mkuu Victori Manuel Fernandez ambaye yeye ni mkuu wa ofisi ya mafundisho ya imani. Kwa upande wa Afrika Mashariki, walioteuliwa ni Askofu Mkuu wa jimbo la Juba, Sudani Kusini, Askofu Mkuu Stephen Ameyu Martin, pamoja na Askofu Mkuu Mrisi wa jimbo kuu Katoliki Tabora, Askofu Mkuu Protas Rugambwa ambaye amekuwa ni kardinali wa tatu kutoka Tanzania. Katika uteuzi huo, Baba Mtakatifu kati ya makardinali 21 ambao 18 kati yao wana umri chini ya miaka 80 na hivyo wana haki ya kupiga kura katika uchaguzi wa papa mpya, ambapo sasa jumla ya makardinali watakuwa wamefikia 137. Wengi wamekuwa wakijiuliza, je, kazi za kardinali ni zipi? Huyu hapa Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo kwa ufafanuzi zaidi.
Kardinali tuseme kazi ama ofisi ya kardinali ni inafanyizwa na Baba Mtakatifu moja kwa moja, na mimi sijui kwa wengine, lakini kwa kadri ninavyojua ni kwamba hana ya kufanya consultations, au kama wanafanya consultation anazijua ye mwenyewe Baba Mtakatifu alifanya nini. Ila ni kwamba mimi nikiwa askofu mkuu wa Dar es Salaam nilipokea tu taarifa mwezi Desemba hivi kwamba ifikapo tarehe nimezeeka sikumbuki tena tarehe, lakini kwamba ifikapo mwezi Januari utatangazwa kuwa kardinali. Sasa mimi waza, hata mimi nilishangaa nikasema kwa nini? Kwa nini mimi? Na tukumbuke kwamba wakati ule tarehe 8 Desemba mwaka 1997 alikuwa amefariki Kardinali Rugambwa. Kwa hiyo na nini kama mtangulizi wangu. Nikasema kwa desturi sijui, lakini muda mfupi hivi baada ya kifo cha Kardinali Rugambwa na Baba Mtakatifu, lakini hayo yalikuwa ni maswali yangu na sina majibu kwa hayo, na sijui aliyefanya hivyo alishatangulia kwa Mwenyezi, labda huko atatueleza tutakapofika huko. Yaani Yohane Paulo wa Pili ataeleza alifanya nini na kwa nini alifanya uteuzi.
Lakini basi niliambiwa hivi na nikaambiwa kwa sababu hiyo tarehe 21 uwepo Roma, kusudi tarehe 22 siku ile ya tarehe 21 uwepo Roma ili kupata ile kofia inaitwa bireta ile nyekundu. Alafu tarehe 22 siku ya ukulu wa Petro uweze kuwa katika kundi la watu walio wanaosali pamoja na Baba Mtakatifu, na wakati huo ndipo unavishwa pete ya kikardinali ambayo sio hii, ni pete special. Na kuhusu pete hiyo ni kwamba kila Baba Mtakatifu anakuwa na pete au nembo ya pete ambayo ni kwa ajili ya makardinali wale anaoteua. Mimi nimeteuliwa na Yohane Paulo wa Pili. Kabla ya pale walikuwepo makardinali wengine walioteuliwa na Yohane Paulo wa Pili, na baada ya mimi wamekuwepo wengine mpaka mwaka ule alipofariki. Wote tuna pete ya aina moja. Lakini mara alipofariki na tukawa na Baba Mtakatifu Benedikto wa 16, yeye ana pete, alitoa pete ya aina nyingine ambayo ni kwa ajili ya wale wote atakaowateua kwa makardinali. Na hivi huyu wa sasa na yeye ana pete ambayo anawakabidhi wale nani makardinali wanaokuwa. Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wale makardinali sio tu kwamba ni uchaguzi maalum wa huyu Baba Mtakatifu, lakini ni washauri wa huyo Baba Mtakatifu. Ni kama wasaidizi wake, ni kama maofisa wake ambao lazima wawe na nembo ambayo ni yule Baba Mtakatifu ambaye ni kama anawatuma na wafanye kitu gani ndani ya kanisa. Kila kardinali anaitwa Prince of the Church. Manake ni kama Baba Mtakatifu ni kama ndio king. Alafu hawa wanakuwa ni kama watoto wa mfalme ambao wanaendeleza nani. Kwa hiyo hiyo ni title ambayo inabaki nayo kwa muda wote mtu anapoishi. Kama amekuwa kardinali anaitwa na ni Prince of the Church mpaka atakapokufa.
Hakuna kustaafu.
Hakuna kustaafu. Inaweza kuna viwili vya kustaafu. Kwa desturi kila kardinali anakuwa na ofisi ya kiaskofu. Kama vile mimi nilikuwa na ofisi ya jimbo kuu la Dar es Salaam. Sasa hiyo ofisi haiambatani na ukardinali. Haiambatani na ukardinali. Kwa hiyo unapofikia umri wa miaka 75, kwa mpangilio wa kanisa ni kwamba askofu unaacha madaraka ya kijimbo, unakabidhi kwa mtu mwingine, lakini huwezi kukabidhi nani ukardinali kana kwamba na yenyewe ni sehemu ya. Hapana, unabaki ni kardinali, lakini huna mamlaka ya kijimbo mahali popote. Lakini unabaki na kazi moja ambayo ni ya pili ya kardinali. Kardinali ndio wale wanaoitwa kumchagua Baba Mtakatifu Ndani ya kanisa. Sasa hiyo kazi huwezi ukaikabidhi kwa mtu mwingine. Ni Baba Mtakatifu mwenyewe anayekuwepo ndio anaamua nani wataendeleza kazi. Lakini kwa kuangalia kutokana na historia ya kanisa, wameona kwamba ni vizuri kwamba kardinali akisha kufikisha miaka 80 ya umri asiwe na wajibu au hata sio asiwe na ruhusa ya kwenda katika kuchagua Baba Mtakatifu. Labda wanafikiri mtu kishafikisha miaka 80 unaweza kuyumbishwa na ukapigia watu kura, mtu kura ambaye hata huelewi sawasawa ni kitu gani, labda kiumri, lakini kulikuwa sababu, lazima kuwe na limit fulani. Kwa hiyo unapofikisha umri wa miaka 80, huwezi kwenda kuingia katika conclave, tunaita conclave ambayo ni ya kumteua au kumchagua Baba Mtakatifu. Kabla ya pale, maana yake hata mimi kama leo hii tunaomba Mungu Baba Mtakatifu asifariki, aishi walau ache nimevuka miaka 80. Angefariki wakati huu kukiwa lazima ya kumteua Baba Mtakatifu, mimi bado nina haki ya kuingia katika hiyo conclave. Lakini haki hiyo inakuwa sio ya lazima kabisa kwamba usipoenda maana umetenda dhambi au vipi. Hapana, ni kwamba inategemea. Sasa kwa mfano kama mtu umeugua hujafikisha miaka 80, lakini hali yako kiafya sio nzuri, kusafiri na kwa vigumu, basi wanasema wewe, lakini lazima uandike wazi kwamba hiyo haki yangu nime forsake kwa sababu ya hali yangu ya kiafya. Lakini ni kwamba kama unaweza kwenda, una haki ya kuingia mpaka umefikisha umri wa miaka 80.
Askofu Mkuu Protas Rugambwa atakuwa ni kardinali wa tatu nchini, ambapo wa kwanza alikuwa ni Askofu Mkuu Laurian Rugambwa, kisha akafuatiwa na Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo ambaye mpaka sasa ni kardinali tangu alipoteuliwa mwaka 1998.